Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Mwanadada Zari the Boss Lady bana ameweza kupata kusema kwamba skendo, tukiachia Mange Kimambi huwa anamwataki sana, anakuwa anaongea mambo mengi kuhusiana na Zari kuwa anavaa vitu fake. Zari mara anakuwa na vitu ambavyo sio kabisa. Zari ni mtu ambaye Mange Kimambi huyo anasema kwamba Zari ni mtu ambaye huwa anajidai kwamba ana pesa lakini vitu vyake ni fake. Tunaonaga mara nyingi sana Mange Kimambi huwa ni mtu ambaye anamwattack mara nguo za watoto anapata, anatoka ananunua kwa Mnalavu, vitu kama vile. Kwa hiyo Mange Kimambi mara nyingi naweza kusema kwamba kwa upande wangu ni mtu ambaye huwa anamwattack sana Zari the Boss Lady kuonekana anavaa vitu fake. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram huku kwenye kuna page moja inaitwa by the way ni ya South Africa. Ukiangalia hapa inaitwa ni Fake Gucci Community South Africa. I'm here to expose this designer wannabe stick with you Zara. Yani ametaja, yani yeye lengo lake ni kudhalilisha au kuelezea mtu, kwa mfano labda ni star fulani umenunua kitu alafu kaja ukakiposti ukaonekana umevaa labda umenunua Gucci au umenunua Chanel au umenunua Versace au umenunua kitu chochote ambacho kinatoka kwenye brand fulani ambayo ni kubwa duniani. Hii page yenyewe ipo kwa ajili ya kuelezea hiki ni OG au ni fake. Hii inaitwa ni Fake Gucci Community South Africa. Hii page mpaka ina followers kama 50,000 hivi point nane. Hawa wamekuja kumposti mwanadada Zari the Boss Lady na kusema kwamba alikuwa ana kimkoba ambacho ni fake, alikuwa na Gucci bag ambayo ni fake, na watu unaona kwa Tanzania kwa kweli wanapenda sana mitandao, wanapenda umbea. Kwa Watanzania naona huku ni wengi sana kuja comment, wanatoa maoni yao, kila mtu anaongea la kwake. Hey, jamani anajifanyaga na pesa kumbe anavaa vitu fake, ananunua vitu fake, leo amezalilishwa sasa na wa South Africa wenzake. Unajua zile kwa sababu wangesema Tanzania wangeona kama vile wanamuonea wivu. Sasa ni wa South Africa wameweza kumuumbua. Wamekuja kuposti picha ya Zari the Boss Lady akiwa amebeba kimkoba chake, afu wakaposti na picha nyingine kukiwa kuna kimkoba ambacho kinasemekana ndio OG, yani ambacho ndio original. Sasa anakuja kuandika kwamba Mrs Zari the Boss Lady have been spotted with another fake Gucci bag. This time the Gucci, sema kwamba this time is the Gucci padlock. Anasema I wonder, kwa nini nashangaa sana star mkubwa kama huyu anakuwa ananunua vitu fake. Anasema kwamba this time Zari the Boss Lady are spotted with another fake Gucci bag, kwamba kwa mara nyingine tena Zari the Boss Lady ameonekana akiwa na Gucci fake, ameonekana akiwa na kibegi ambacho ni fake. Sasa baada ya kuwa amemposti, naona comment za watu zikawa ni nyingi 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 sana. Watanzania kama navyosema kwamba ni watu ambao wanapenda sana umbea, yani wanapenda sana, wanapenda vitu kama hivi, sio kwamba hapa ndo sehemu yetu ya kupumzikia. Wamekuja kwa wapo wengi sana kikweli, kila mtu anaongea la kwake nini, lakini ujue tu Zari anakuzidi maisha. Hata kama utamuongea amevaa feki, amenunua kitu feki, si ana Gucci bag feki, ana nini feki, lakini yeye kiukweli kiuhalisia anakuzidi maisha. Huyu akaja kusema kwamba wabongo njoni huku mwe, huyu si ndo bingwa wa kutuchamba sisi ni maskini, ndio maana Diamond tuzo hakupata sababu ya feki za huyu kikongwe. Jamani, kwamba wabongo njoni huku mwe, huyu si ndo bingwa kutuchamba eti sisi ni maskini, ndio maana Diamond Platnumz tuzo hakupata kwa sababu ya feki za huyu bikikongwe. Huyu anasema kwamba du, jamani jamani jamani, fake mama, everything is fake fake fake, mwache mama, mwache kaka yetu, sio kumwambukiza mambo ya ufeki. Kwamba kila kitu ni fake, mwache kaka yetu Diamond, sio kumwambukiza mambo ya ufeki. Huyu akasema kwamba how can you know fake things from picture? Akasema kwamba you are boring with your fake story. This is Zari the Boss Lady is very rich. What about you? Vipi kuhusu wewe? Una nyumba, una magari, una business yoyote? Yeye mwache kumwongelea Zari the Boss Lady kwamba ana vitu fake, kama huwezi hata kumfikia kwa chochote. Huyu manake anasema kwamba unawezaje kutambua kitu fake na OG kupitia picha?
Unawezaje kujua kwamba hiki ni fake kupitia picha, yani kwa kutazama tu hivi kwenye picha ukagundua hiki ni fake ni OG, lakini wahusika wenyewe wanakuwa wanafahamu, au mtu wenyewe ambaye kakitengeneza kitu chake anza kiangalia tu anajua kwamba hichi hapo ni fake. Nakumbuka kuna kipindi fulani Rick Ross alionekana pia naye kavaa, ilikuwa ni LV by the way, ilikuwa ni LV, mkoti, begi na kipensi fulani hivi alikuwa amevaa LV, lakini kampuni kama kampuni ya LV ikasema kwamba nope, hicho sio OG, hiyo ni fake. Kwa maana yake wakawa wameviona kwa kumtazama tu hivyo akasema kwamba hiyo ni fake, kwa sababu watengenezaji wanakuwa wanafahamu. Unasema kwamba the one of this page just wanted to be famous under the Boss Lady, kwamba sasa anataka atambulike nje ya South Africa. Anayemiliki peji hii anamtukana Zari aweze kutambulika nje ya South Africa na avutie followers wengi kwa sababu ya Zari the Boss Lady. Unasema kwamba rich can't wear fake, kwamba matajiri huwa wavai vitu fake. Unasema kwamba fake boss, everything she wear is fake, even her life is fake. Sisi tunaamini ni fake juu ya fake. Unasema kwamba kujitia tajiri kumbe huna kitu mwe. Haya bana. Unasema kwamba kumbe wewe Mange Kimambi huwa unasemaga ukweli. Huyu mdada anavaga vitu fake. Na huyu mwingine akasema kwamba fake teeth, fake butts, fake stomach size, fake marriage, fake skin, fake and you are expecting her not to own fake bag, never. Anamwambia kwamba ana fake teeth, ana meno fake, ana wowo fake, ana tumbo fake the same, ana fake marriage, ana fake skin color, and alafu nategemea kwamba awe anamiliki mabegi OG. Hawezi akawa hivyo, lazima awe ni fake. Wanasema kwamba fake until you make it, kwamba fake it till you make it. I don't see any problem. Anasema kwamba mimi sioni chochote hata kama ana fake. Wanasema kwamba he he he, wewe unaimiliki hii page kiboko, inabidi nikuunganishe na kina Juma Lokole, maana umbea unauweza sana. Wanasema kwamba she's too fake, even her life is fake. Wanasema kwamba African fake lives are tough. Social media is putting pressure on people. Ndo maana wanafanya vitu kama hivyo, kwamba maisha ya celebrities wa Kiafrika wanaweka fake sana, wanaweka vitu vya uongo uongo mbele kuliko kitu chochote. Unasema kwamba please come this place. Unasema kwamba and this fake, so what your problem, kwani mnaumia nini hata kama ni fake? Unasema kwamba how do you know this are fake? I'm asking, I can't see the difference since all are the same. Okay, kwamba unajuaje kama ni fake au sio fake? Mimi niko hapa kutazama tu, anaangalia afu anaona vyote vinafanana. Anasema kwamba you can never spot a fake anything from a picture or video but rather in real time, sio kwa kutazama tu. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenye peji hii ambayo inajiita ni Gucci, inajiita fake underscore Gucci community in South Africa. Wanakusema kwamba Zari amenunua mikoba ni fake, hiyo Gucci bag ni fake na sio OG. Wewe una maoni gani? Ndio comment yako sasa nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.